Idi yetu ni idi yenye baraka, tulioruhusiwa kufurahika, furaha bila ya kuvuka mipaka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa Sheikh Ramadhan Kwangaya, mmoja wa wahadhiri katika channel yetu pendwa ya Africa TV. Tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa baada ya watu kumaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, tuna sunna na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna sunna ya kufunga masiku sita katika mwezi wa Shawwal. Imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sama Ramadhan thumma atba'a bi sittin min Shawwal fakaannama sama as-sanata kullaha, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, anayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan kisha akafuatisha baada ya funga hiyo kufunga masiku sita ndani ya mwezi wa mfunguo mosi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuhesabu mtu huyo kana kwamba amefunga mwaka mzima. Lakini kufunga sita katika mwezi wa Shawwal hakumaanishi kwamba unatakiwa mubashara baada ya Eid mtu uanze kufunga siku sita. Haimaanishi hivyo. Lakini pia haimaanishi kwamba sunna hii inahitaji ifungwe ala tawali, kwa kufululiza siku zote sita. Lakini pia haimaanishi kwamba sunna hii mtu anayeanza kuifunga hapaswi kuiacha tena katika umri wake wote. Haimaanishi hivyo, bali ni sunna kama sunna zingine. Muislamu anapoifanya jambo la sunna anatakiwa adumu nalo. Kuna mambo yameguswa na baadhi ya watu katika jamii yetu hasa hii ya Kitanzania kwamba sita ni jambo la urithi. Unakuta watu wamefika utu uzima, anaacha kufunga Ramadhani lakini anafunga sita, na ukimuuliza anasema hii kuiacha ni mwiko, ukianza hii mpaka unakufa. Hili sio jambo sahihi. Ramadhani inabaki kuwa ni wajib na sita inabaki kuwa ni sunna ambayo ni vema na ni jambo zuri sana kila mtu aweze kufuatisha hizi siku sita. Watu wengi wanashindwa kufunga siku zile sita na wanaweza kufunga Ramadhani, jambo ambalo ni la ajabu sana. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi alipokuwa akiwaelezea vipenzi wake, alipokuwa akiwataja watu anaowapenda zaidi katika wale mawali wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, man adali waliyan faqad adhantuhu bil harb, atakayemfanyia uadui kipenzi changu hakika nimemtangazia mapambano. Fama zala abdi yataqarrabu ilayya bishay'in mimma aftaradtuhu alayhi wama zala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu allati yabsuru biha wa yadahu allati yabtushu biha fa idha sa'alani a'taytuhu, mpaka mwisho wa hadithi. Maneno ya Mwenyezi Mungu anakusudia kueleza kwamba hatokuwa mja wangu anafanya katika yale niliyomfaradhishia kama Ramadhani, na hatoacha kuwa mja huyu akiendelea kujikurubisha kwangu kwa mambo ya ziada, yani kama hizi sunna, ikiwemo sunna ya situ min Shawwal. Mwenyezi Mungu anasema akiwa anayafanya haya ya ziada baada ya kukamilisha yale ya wajibu, hatta uhibbahu, itafika wakati kwa namna anavyoyashika vizuri haya nitampenda. Fa idha ahbabtuhu, na nikimpenda, kuntu sam'ahu wa kuntu basarahu wa kuntu yadahu, mimi nitakuwa ndio mkono wake atashika kwa nguvu yangu, nitakuwa sikio lake atakayesikia kwa ajili yangu, nitakuwa jicho lake analoona kwa kupitia mimi, nitakuwa na kuendelea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweka hizo ahadi. Sasa hizi ahadi Mwenyezi Mungu anathibitisha kwamba atazikamilisha kwa kufanywa mambo mawili, kufanya mambo ya wajibu na kufanya mambo ya sunna. Sasa sisi tumejikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kutekeleza hili la wajibu la saumu ya Ramadhan Na hivi sasa tunawajibika kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyafanya haya ya sunna, ili tuwe ni katika vipenzi vya Mwenyezi Mungu ambavyo tutakuwa tukitazama kwa nguvu yake. Yani yale anayoyapenda tu Mwenyezi Mungu ndio tutakuwa tukiyatazama, na yale anayoyachukia Mwenyezi Mungu hatutaweza kuyatazama. Yale anayoyapenda Mwenyezi Mungu ndio tutakuwa tunayasikiliza, na yale asiyoyapenda tutakuwa hatuyasikilizi. Yale anayoyapenda ndio tutakuwa tunayakamata na kuyashika, na vile asivyovipenda Mwenyezi Mungu hatutaweza kuvishika. Sasa hii ni taufiki. Taufiki hii Mwenyezi Mungu anaiweka pale mja anapokusanya mambo ya wajib na mambo ya sunna. Tusijiweke mbali na sunna hii ya siku sita katika mwezi mzima wa Shawwal, tuitekeleze, tuitende, kwani ni sehemu katika ukamilifu wa imani yetu na ni sababu ya kuingizwa katika jumla ya waja vipenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusema haya, nakutakia saumu njema ya situ min Shawwal. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Idi yetu ni idi yenye baraka, tulioruhusiwa kufurahika, furaha bila ya kuvuka mipaka.